We, ati kuna supermarket inaitwa County pale hivyo Kagio, iliibiwa day ya maandamano. So mwenyewe amesema nimewapea 14 days mkuwe mmerudisha goods. Leo vile tunabonga ni day 2, usikie wasee wanarudisha goods. So wengine wanaleta na magari, wengine wanakuja kama wanatembea, wengine wanaleta na mabaiskeli, wengine na mapikipiki. Sasa mimi nashangaa rada, kuna msee anaweza iba na arudishe, but watu wanarudisha. Unaona sasa sijui kama mwenyewe ametumia juju, sijui kama ni maombi, sijui rada sasa. Juu mtu anaweza iba alafu arudishe, mtu aweke goods kwa lori alete azidrop after 14 day notice. Kumbuka hadi kuna mapasta fulani fulani pia wamesema 14 days. So mtu akaona mtu yangu 14 days utageuka kuku. So watu wakaona warudishe rudishe warudishe rudishe, lakini kuna mwizi huwa anarudisha, ni noma. Ati niibiwe then nipende, nimesema 14 days vitu zangu, leo ni day 2, vitu zina drop ku drop, na usikii loss yote total yenye alipata ni loss ya 200 million. 200 million loss, yani ulale leo, kesho uamke uko na loss ya 200M. Mtu yangu, kumbuka kulikuwa na masponsors, sijui kina nani wale, kuna kuwaga na watu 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 watu. So ukiwa lose ni noma, ukilose your business umewalose hao pia. So 200 million inaweza fanya msee akaenda through the other mean hiyo yenye nimesema 200M. So hiyo watu kurudisha ni willingly ama kuna ile force inawa drive inawashika rudisha hii. So hiyo ni nyinyi tu mtajijazia juu mi bado naangalia, mi nangoja ifike 14 days. Naona leo ni day 2, lakini hiyo story imekuwa interesting sana, nikaona nikimbilie. Sasa je, day 14 atakuwa amerecover 100 million property County Supermarket? Nimekutii.